Attention. Attention iko hivi, chochote anachokitaka mteja kwako is your time, not your product. Ndio maana kwenye sales tunasemaga you sell you first. It's just your time. I just need your time. Nataka unisikize. Mimi nguo ningeweza kununua hata Kariakoo Sagura Sagura. Kwa nini ile masoko ya Ilala ile ya 3,000, 2,000, 4,000, si ndio? Yale masoko yalilemewa na masoko yetu tulileta mapya maduka na nini, ni kwa sababu ya attention. So Mariam ni kugombana na mteja ni kwamba yeye alikuwa ameshajua bidhaa anayoitaka, sema alikuwa anataka human connection. Samahani, hivi nikitaka ni tatu zinakuwa lakini zinapatana nne. Unaona hiyo sio attention. Anataka sasa ananikimbia nini huyu? Anakasirika. Kwa hiyo cha kwanza ni attention. Attention ya kwanza ni nini? Listen. Sikiza. Yaani kaa sikiza. Yaani hata kama uelewi, ushakaa na watu ambao hawakuelewi kwa wanakuangalia. Unaridhika tu. Baadaye unaambia nilikuwa nasema nini sasa? Eh? Unasema nini? Haijalishi, lakini wamekusikiza. Na kuna watu wana hiyo tabia pia, wana hiyo si ni phobia gani hiyo, wanasema wana tabia ya niangalie basi ninavyoongea. Unajua ile tabia, niangalie basi ninavyoongea, ni kwamba anaamini paying attention is all I want. Kwa hiyo kwenye attention ya mteja ya kwanza ni kusikiza, kusikiza, sikiza with everything, your body language. Kiitwa mtu atakuka mwita mtu sasa hivi mara njoo hapa sasa hivi, akaja akasema niambie mara ndio kuna mimi nakusikiza, niambie ni kama vile anataka kwenda mahali chap chap, niambie, yani body language yanisikizi, ubongo wote utafanyia kazi. Kwa hiyo sikiza ya mteja ya kwanza, attention ni kumsikiza, kumsikiza act. Yani wewe unajua kule unachelewa, lakini act kama vile hauchelewi kwa sababu hii ni kusoma. Sasa nilikuwa nataka wewe assume kama uchelewe kokote, lakini hapo ulipo unasema roho yeah. Lakini wewe act kama uchelewe, kwa sababu wateja sometimes tuna pretend wanavyovitaka ni impossible. Yaani hilo ni honesty, no one will tell you this. Tuna pretend. Hata ukienda benki na wapi, benki tena anakwambia, yes, karibu. Ndio nakusikiza nikaendelea tu.